A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abil Qasim Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Ndugu yangu Muislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ikiwa tunaendelea katika kikao cha dua Kumail, na leo tumefika katika kipande hiki ambacho kwamba kinasema wa khadha'a laha kullu shay, yani na kunyenyekewa na kila kitu. Katika kipande hiki tungependa tuchukue na kuangalia baadhi ya nukta ambazo kwamba ni muhimu sana, ndio turudi katika dua hii. Je, wewe, mimi na mwingine tushawahi fanya mazoezi? Kwa ajili kila kitu kina mazoezi. Tushawahi fanya mazoezi ya kujifunza jinsi ya kuweza kunyenyekea? Kuna wakati tunakuwa na roho ambayo kwamba inatusukuma katika, au tunakuwa na nafsi ambayo kwamba inatusukuma katika maasi, lakini kuna wakati mwingine hiyo hiyo tunakuwa na vitu vingine ambavyo kwamba vinatusukuma upande wa kheri, upande wa kutenda kheri. Kwa hivyo siku moja utajipata wewe unatenda kheri, siku nyingine utajipata umebadilika. Lakini ndugu yangu Muislam, ushawahi jiuliza kwamba je, mimi hii nafsi yangu ambayo kwamba ninayo ninaweza kuifanyisha mazoezi ya kuwa mnyenyekevu, kwa maana kuwa mnyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuhisi kwamba mimi kweli ni mnyenyekevu, au la, au sio hivyo? Unajipata kwamba la, kila wakati nafsi inakusukuma kwa masala ambayo kwamba hayafai. Kwa hivyo ni muhimu sana ndugu yangu Muislam, weka nafsi yako katika mizani ambayo kwamba inafaa. Weka nafsi yako katika kioo uiangalie, je, nafsi yangu hii ambayo kwamba mimi ninayo inanifanya mimi kuwa mnyenyekevu na inanisukuma mimi kuwa mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utaangalia, angalia mazingira yako ambayo kwamba unaishi, mazingira, marafiki ambao kwamba uko nao, ni nani ambaye kwamba unaamiliana naye? Je, yule ambaye kwamba anaamiliana na wewe anasababisha nafsi yako kuwa ngumu, yani kutomtii na kutomnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au ni rafiki ambaye kwamba anakusukuma kila wakati katika kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ni lazima uangalie mazingira ambayo kwamba unaishi ndani yake. Angalia maneno ambayo kwamba kila wakati unayoyasema. Je, ni maneno ambayo kwamba inaridhisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, inamridhisha Mwenyezi Mungu? Angalia muamala wako ya kila siku ambayo kwamba wewe unayafanya. Je, ni muamala ya haramu? Kazi zile ambazo kwamba wewe unazifanya, Je, ni kazi ambayo kwamba inakusababisha wewe kuwa mnyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Vitu hivi vyote ndugu yangu Muislam, iko na dauri kubwa ya kujenga nafsi yako, kuwa na nafsi ambayo kwamba ni nyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakaporudi katika watu ambao kwamba unaketi nao, utakaporudi katika marafiki zako, utakaporudi katika mazingira, utakaporudi katika miamala, katika maneno ambayo kwamba wewe unayatamka kila siku, vitu ambavyo kwamba wewe unaviona ni vitu ambavyo kwamba wakati mwingi inasababisha sisi kutokuwa wanyenyekevu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana katika dua inasema wa khadha laha kullu shay, yani na kila kitu kikawa kikamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Imam anataka kutuonesha kwamba sisi wakati ambao kwamba tunaishi maisha yetu ni muhimu sana tujue kabla hatujamwelekea yule Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujisafishe nafsi yetu ndo tuweze kumwelekea na kumfahamu huyu ambaye kwamba tunataka kumnyenyekea, ambaye kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe tawfik. Tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.